Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu katika matangazo yetu kwa mara nyingine tena leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 16 mwezi Machi. Kwa kukuletea matangazo haya ni mimi Arnold Kayanda, leo nikitangaza kutokea nyumbani New Jersey katika mji wa Elizabeth baada ya Umoja wa Mataifa kuchukua hatua ya kudhibiti virusi vya korona kwa kuwafanya wafanyakazi wake wafanye kazi kutokea nyumbani. Na miongoni mwa habari tulizonazo, virusi vya korona vyazidi kuongezeka ambapo nchi ya Tanzania nayo yaingia kwenye orodha. Na vile vile tutasikia kuhusiana na mtoto aliyeko Syria ambaye anasema pamoja na umri wake wa miaka 11 hivi sasa anajihisi kama mwenye umri wa miaka 100. Na mashinani tutamsikiliza manusura wa ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi. Karibu. Jambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN pamoja na televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda, leo nikikutangazia kutoka nyumbani New Jersey, ikiwa ni hatua ya kupambana na virusi vya korona. Na tuanze na taarifa hiyo ya korona. Wakati visa vya korona vikizidi kuongezeka kote duniani, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamezitaka nchi kuchukua hatua za kujikinga ambazo haziathiri watu, yani hatua ambazo si za kubana sana. Na wakati hatua hizo zikichukuliwa kote duniani, nchi zinaendelea kutafuta namna ya kudhibiti ugonjwa huu, na hii leo Tanzania imetangaza kuwa na kisa cha kwanza ambapo waziri wa afya wa nchi hiyo Ummy Mwalimu amewatangazia wanahabari na jamii ya Watanzania.
Jana tarehe 15 Machi 2020 tulipokea msafiri Mtanzania mwanamke mwenye umri wa miaka 46 ambaye aliwasili nchini na ndege ya Rwandan Air akitokea nchini Ubelgiji. Msafiri huyu aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020 ambapo kati ya tarehe 5 mpaka tarehe 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji na kurejea nchini tarehe 15 Machi saa 10 jioni. Kwa msafiri huyu alipita katika kiwanja cha ndege cha KIA Kilimanjaro, akafanyiwa uchunguzi na hakuonekana, hakuwa na joto na homa. Kwa hiyo thermoscanner screening haikuweza kubaini ana homa, lakini kwa sababu kama nilivyoeleza, msafiri huyu mwenyewe alianza kujishuku kwa sababu katika maelezo yake kwa simu ambayo nimeongea naye, alipokuwa Belgiji, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenye nyumba aliugua ugonjwa wa corona. Kwa hiyo ndio maana alivyofika airport yeye alienda moja kwa moja kujifungia, tunaita self isolation, hotelini. Hakutaka kwenda kuchanganyikana na watu. Kwa hiyo alijifungia yeye mwenyewe na baadaye akaenda hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru. Saa 7 usiku jana tulipokea sampuli ya huyu mtu na watu wa maabara ya taifa ya afya ya jamii wameichakata, na uchunguzi wa maabara umethibitisha kwamba mtu huyu ana maambukizi ya ugonjwa wa corona, wa virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19, lakini narudia kusema mgonjwa anaendelea vizuri na matibabu.
Wakati vita vya Syria vikiwa katika mwaka wake wa 9 vikielekea katika mwaka wa 10, watoto wa nchi hiyo wanaendelea kutaabika. Mtoto huyu mwenye miaka 11 anasema anajisikia kama mtu mzima mwenye miaka 100 kutokana na majukumu ambayo amekabiliwa nayo akiwa na umri mdogo. Taarifa zaidi na John Kibego.
أنا عمري 11 بس بحس حالي عمري 100.
Hiyo ni sauti ya Namati akisema nina umri wa miaka 11 lakini najihisi kama nina miaka 100. Ni mkimbizi kutoka Homs, Syria, lakini sasa naishi Jordan. Vita vya miaka 6 vimemfanya bebe majukumu yanayozidi umri wake. Kila uchao mama yake anapokwenda kazini inambidi ashike majukumu yake, ikiwemo kumvalisha na kumwenya maziwa mdogo wake mdogo.
أخي الصغير ما بيقول لي، أخي الصغير ما بيقول لي أختي، بيقول لي ماما.
Mdogo wangu haniiti dada, ananiita mama.
Kisha anaandaa kufungua kinywa kwa ajili ya wadogo zake wawili wavulana kabla ya kufanya usafi na kutayarisha mabegi yao tayari kwenda kupanda basi la shule. Anasema si kupenda kwake.
إنه حسب الشيء
Ni kwa sababu ya hali inayotukabili. Inabidi niwasaidie wazazi wangu na kaka zangu.
يعني بدي أعين أهلي،
Hawana mtu mwingine, mimi ndo mkubwa.
يعني ما لهم غيري، يعني كبيرة.
Baba wa Namat ni mgonjwa na hawezi kufanya kazi yoyote, na manake Fatima anafanya kazi ya kusafisha nyumba za watu kutwa mzima.
Fatima anasema
Wakati mwingine nahisi kama ni mkubwa kuliko mimi na ananipa ushauri.
بحس أوقات أكبر مني، لأنه أنا أوقات هي بتعطيني نصايح إلي.
licha ya majukumu yote hayo na umri mdogo, juhudi zake zimemfanya Namat ashamiri nyumbani na shuleni.
ضاع جزء من طفولتي،
Nimepoteza sehemu ya utoto wangu, lakini sehemu nyingine kama elimu, kusoma na kujenga mustakabali wangu haijapotea. Sitokata tamaa.
ما رح أيأس.
Namat mwenye ndoto za kuwa rubani siku moja anasema hataacha changamoto anazopitia sasa zizime ndoto zake za kuwa na maisha mazuri na mustakabali bora hapo baadaye.
Na punde ni mashinani ambapo tutakuwa nchini Kenya kumsikia manusura wa ugonjwa wa shingo ya kizazi, ambapo pia anaeleza harakati zake za kumpeleka binti yake kufanya vipimo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN pamoja na televisheni wa shirika, na unayo nafasi ya kutembelea katika wavuti wetu wa news.un.org/sw, na unaweza pia kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Tunasonga mbele. Mkimbizi mmoja kutoka Sudani Kusini anasema hajawahi kushuhudia amani katika maisha yake. John Kibego anasimulia zaidi kuhusu kisa cha mkimbizi huyo.
Katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Rimenze ndiyo maskani ya Roto ambaye anatumai hataaga dunia akishuhudia nchi yake bado iko vitani. Wakazi wa eneo hili walidhani kuna matumaini taifa lao lilipopata uhuru mwaka 2011. Roto akadhani ni wakati wa kupumzika, lakini miaka miwili tu baada ya uhuru huo zama ikazuka upya, ikiwemo kijijini kwake Equatoria Magharibi, ambapo maelfu ya watu walikabiliwa na ukatili mkubwa ikiwemo wa kingono na kuwalazimisha kufungasha virago.
Nyumba yangu ilichomwa moto mara mbili. Mwaka wa kwanza nilikimbilia katika kambi hii na nikaikarabati utulivu uliporejea, kisha ikatelekezwa tena. Haya ndiyo madhira ninayoyapitia.
Kwa kuwa sasa anaishi katika kambi ya wakimbizi na familia yake, Roto hawezi tena kupata kipato kutokana na kilimo na badala yake anategemea utengenezaji wa nyavu za kuvulia samaki ili kuishi, kipato ambacho kwa siku ni takriban $3.50. Watoto wa Roto pia wamezaliwa vitani na anahofia mustakabali wao wasijepitia alichopitia.
Hakuna amani. Watoto wangu wawili wamezaliwa vitani. Sijui jinsi gani serikali itawasaidia watoto hawa kukua bila milio ya risasi. Vita vimeathiri akili zao na wamekuwa kama wenda wazimu.
Japo anakatishwa tamaa mara nyingi na mikataba ya amani inayovunjika, safari hii anatumai kwamba viongozi watawapa watoto wake usalama na mustakabali bora wanaostahili.
Na sasa tunamsikiliza manusura wa saratani ya shingo ya kizazi Millicent Kagonga ambaye anaeleza jinsi alivyojisikia baada ya kupewa ujumbe na muuguzi.
The message was very, very tough because the nurse told me, you have cervical cancer stage 4.
Ujumbe huo ulikuwa wa uchungu sana, kwa vile muuguzi alinielekeza kwamba nina saratani ya shingo ya uzazi hatua ya mwisho. Nilishukuru Mungu kwa baadhi ya marafiki na watoto wangu ambao walisimama nami katika wakati huo mgumu.
I thank God for some friends and my kids were there for me.
Bila shaka, nitamlinda binti yangu na nitampeleka akapatiwe chanjo dhidi ya saratani ya kizazi.
I will definitely protect my girl. I will take her to get cervical cancer vaccination. I don't want my girl to go through what I went through.
Sitaki binti yangu apitie kile nilichopitia.
Naam, shukrani sana Millicent kwa ujumbe huo, na hadi kufikia hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo nikikutangazia kutoka mjini Elizabeth hapa New Jersey, ikiwa ni sehemu ya harakati za Umoja wa Mataifa kupambana na virusi vya korona baada ya kuwafanya wafanyakazi wake wafanye kazi kutokea nyumbani. Kwa heri mpaka kesho. Mimi ni Arnold Kayanda.